Idara ya afya kaunti ya Mombasa inatarajiwa kuanza zoezi la kutoa chanjo ya ukambi katika magatuzi madogo sita ya kaunti. Akizungumza baada ya kukutana na washikadau mbalimbali katika gatuzi la Jomvu, afisa msimamizi wa afya kaunti ya Mombasa Sara Kayanda amesema zoezi hilo linajiri baada ya chanjo hiyo kukosekana katika hospitali za humu nchini. Kayanda aidha amesema idara ya afya inaendelea kutafuta ufadhili zaidi ili kuhakikisha chanjo hiyo haikosekani tena.
Tunafanya inaitwaga resource mobilization. So policy ya national ni kuwa wa make sure kila mtoto amepata chanjo. Kwa hivyo wakitafuta zile fedha, hata kama ni national government itatenga kiwango ya fedha ya kununua hizi chanjo, lazima ni jukumu yao kwa wananchi ili wapate chanjo. So bado sisi hatujaletewa mambo ya kuwa sisi tutaprokiwa, bado ni mambo ambayo yako kitengo cha national na wanaendelea kama wahisani wengine wakiondoka, our president na Ministry of Health wanafanya juhudi ya kutafuta wahisani wengine ili tupate chanjo kwa watoto wetu.
Kwa upande wake, afisa msimamizi wa afya gatuzi dogo la Changamwe na Jomvu Patrick Chanzera amewahimiza wazazi kuhakikisha wanao wanapata chanjo hiyo ambayo imehakikishwa kuwa salama. Aidha amesema kwa miezi iliyopita kumekuwa na ongezeko la visa vya mlipuko wa ukambi katika kaunti tisa humu nchini.
Naomba tu wale wazazi, hasa wale wazazi wachanga, wakaweze kukumbatia mambo haya, sababu chanjo zimefanyiwa utafiti na ni salama kwa afya za watoto wetu. Serikali haiwezi kupeana kitu ambacho kina tashwishi kwa wananchi wake. Kwa hiyo hizi zimefanyiwa utafiti, ziko salama, ziko sawa na zinaweza kukinga. So yule mtoto ambaye hakupata chanjo kwa sababu labda ni ile kipindi ambayo chanjo zilikuwa hazipo, tunasema sasa chanjo zipo, watoto wapelekwe wapate chanjo. Yule ambaye labda alikuwa hajafika kwa sababu moja nyingine, tunasema chanjo ni muhimu sana kwa afya ya watoto. Tafadhali wewe mzazi, peleka mtoto katika kituo apate chanjo.
Eneo la Changamwe na Jomvu nalenga kuwapa chanjo watoto takriban 2800 katika eneo la Changamwe na 3800 katika gatuzi dogo la Jomvu.
Zoezi linaanza kutokea kesho tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 7 Agosti. Wikendi pia timu zitakuwa zinaendelea. Kwa hivyo siku ni hizo saba, siku saba muhimu sana. Upande wa Changamwe tunalenga watoto takriban 2800 na upande wa Jomvu takriban 3800. 2800 sababu tunaangazia chanjo zote za ukambi, chanjo ya kwanza na chanjo ya pili, zote tumeweka hesabu zao kwa pamoja. So kuna kama 1000 ya wale ambao hawakupata mwezi ile ya mwezi wa 9 ama chanjo ya kwanza ya ukambi, na kuna hiyo 1800 ambao hawakupata chanjo ile ya mwaka moja na nusu hadi miaka 2.
Zoezi hilo linaanza leo tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi huu wa 8. Ali Vincent, Benvin TV.